Naam, taifa la Mungu, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumsifu Yesu Kristu. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Naam, karibu katika chaneli yetu pendwa ya U Media ama Upashanaji Media, ukiwa nami Ankoto Mpanji mpashanaji wako. Ninaendelea kukushukuru kwa kusubscribe, kushare, kulike na kucomment kufuatia taarifa hizi ambazo ninakupandishia hewani, na nikukaribishe katika mwendelezo wa yale yaliyojiri katika hija ya utume wa Fatima ulimwenguni, ambapo kitaifa nchini Tanzania yamefanyika Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya kwa mwaka 2023 katika kituo cha hija katika parokia ya Mwanjelwa jimboni Mbeya. Kama ambavyo nimeona ni vema kukushirikisha homilia aliyoitoa Mhashamu Baba Askofu Mkuu Gervas John Mwaskwabila Nyaisonga, ambaye pia ni rais wa utume wa Fatima ulimwenguni nchini Tanzania. Nimeona ni vema basi kukutolea dondoo dondoo za ujumbe ili uweze kukuingia vyema kufahamu yale aliyoyazungumza kwa kina, alikuwa anamaanisha nini kwa Wakristo na taifa la Mungu kwa ujumla. Na tumeona matembezi ya Mama Bikira Maria wa Fatima kwa nchi nzima ni faraja ya pekee, ikiwa ujumbe ni kusambaza ujumbe wa amani kwa Watanzania na dunia kwa ujumla. Hivyo nimeona ni vema basi ujumbe wa Mhashamu Baba Askofu Nyaisonga uweze kukufikia kidogo kidogo na uweze kukukaa na kutafakari yale aliyoyazungumza, na tukaweza kushirikishana kwa kushare katika magrupu mbalimbali ya kijamii, lakini pia komenti zako, maoni yako ni muhimu, tukaweza kushirikishana nini unachodhani kufuatia ujumbe huo ambao ameutoa. Lakini vile vile kusubscribe ni vema na haki, kwani itakurahisishia kuweza kupata taarifa muda wowote unapokuwa popote. Lakini kama yote hayakuwezekana, basi hata kulike tu itakuwa ni vema na haki. Karibu tuweze kushirikishana yale ambayo amezungumza Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya Mhashamu Gervas John Mwaskwabila Nyaisonga, ambaye pia ni rais wa utume wa Fatima ulimwenguni nchini Tanzania, katika homilia yake wakati wa kuhitimisha hija ya utume wa Fatima 2023 iliyofanyika kitaifa jimboni Mbeya, na kwamba amesema Wakristo walikuwa na kila sababu ya kumtembeza Mama Bikira Maria nchi nzima na dunia kwa ujumla, ili aweze kuombea amani, ili hofu na mashaka miongoni mwa watu viweze kupungua na ikiwezekana kumalizika kabisa, na watu wakabaki na tunu ya amani na utulivu. Karibu.
La Mungu. Neno la kwanza ni pongezi kwenu wanahija kwa kushiriki hija hii ya pekee na ya aina yake katika nchi yetu. Hongereni sana. Tunamshukuru pia Mungu aliyewezesha yote yamefanyika vizuri. Hija hii imetanguliwa na matukio mengine makubwa. Tumefanya ziara ya Bikira Maria wa Fatima nchi nzima ya Tanzania, jambo ambalo halijawahi kutokea, sasa limetokea na limewezekana. Na katika ziara hii Watanzania wameonyesha wazi kwamba wanampenda Bikira Maria, wanamheshimu na wanamtumainia. Hili limeonekana sio kwa Wakatoliki tu, hata kwa wasiokuwa Wakatoliki. Isaya anasema mtoto mwanamume atazaliwa kutoka kwa huyu mama bikira, na mtoto huyu ataitwa Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani. Isaya sura ya 9 aya ya 6. Huyu Yesu ni mfalme wa amani na mama yake ni malkia wa amani. Kwa hiyo tulikuwa na kila sababu ya kuombea amani kwa nchi yetu na nchi zote duniani. Nabii Isaya anasema kwa sababu ya huyu mtoto anayetokana na mama Bikira Maria, waliokaa kwenye hofu ya kifo wanapata furaha na amani. Kwa somo la pili, maono ya mbingu mpya, nchi mpya na Yerusalemu mpya. Mbingu mpya, nchi mpya na Yerusalemu mpya, ambapo hakutakuwa mauti tena na Mungu atakaa kati ya watu. Ufunuo sura 21 aya 5. Kwa kusema vile anamaanisha kuna wakati ambapo sasa hofu na mashaka zinazowatawala watu zitaisha. Mungu anakaa kati ya watu. Tunaoyafanya kwa utume wa Fatima, tunajenga ufalme wa amani uliokamilika. Ujumbe mkubwa ulikuwa amani, ulikuwa amani. Na tunafahamu kwamba moja ya majina yake yeye ni Malkia wa Amani. Alipotokea kule Fatima, alitokea nyakati ambapo dunia ilikuwa imefunikwa na giza la mauti na hofu ya kifo na giza la kifo. Na alipotokea akawatokea wale watoto watatu, Francisco, Yasinta na Lucia, akiwapa mwanga waone kwamba Mwenyezi Mungu anajali yanayotokea duniani na anataka mabaya yasitokee, yatokee mazuri. Kwa hiyo akatoa maagizo ya amani kwa dunia. Na sisi mwaka huu tumemtembeza Bikira Maria pote ambapo walikuwa tayari kumpokea. Ambao hawakumpokea wamejifunza, ni fundisho tu, wala tusilaumu, ni fundisho. Naamini hawatakataa tena kumpokea. Lakini waliompokea wamedhihirisha kwamba walikuwa na ujumbe mzuri wa amani. Unaweza ukamkataa Bikira Maria, lakini najua huwezi kukataa amani. Hata anayemkataa anataka amani, na mwombezi mkubwa wa amani, chombo cha amani ni Bikira Maria. Kinachohitaji tu ni kueleweshwa, tujue kwamba Bikira Maria ni mwombezi wa amani.
Naam, mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa U Media ama Upashanaji Media, hizi ni baadhi ya dondoo ambazo nitakuwa nikikuletea kwa mfululizo kutoka katika homilia ya Mhashamu Baba Askofu Nyaisonga ili uweze kuelewa kwa kina ujumbe aliotoa kwa Wakristo na taifa la Mungu kwa ujumla. Kumbuka upo nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako, nikikusii kwa kuendelea kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Asante, stay online, bye bye.